Mnasikia? I am a prophet. God speaks to me. Hata kama sio sana, kuna kitu nitakwambia na utaiona. Hata kama sio sana, ukisikiza kile nakwambia utaona. Hata kama si sana, Mungu uniongelesha. Na hiyo kadogo inanisaidia. Amina.
Amen.
Mwanze kujua hivyo. Mwanze kufunguka hivyo. Anytime unaingia kwa madhabahu, ujue hii si kanisa. Hii ni madhabahu. Unaelewa?
Yes.
Ni kama vile kuna hospitali lakini kuna clinics. Clinic inakuanga special. Kuna kliniki ya meno. Hiyo ukipeleka mapua huko watakwambia tushughulikii mapua. Utaenda ukuta wengine wako na kliniki ingine inaitwa ortho. Hiyo. Ukienda huko watakwambia wanashughulikia orthopedic. Hiyo inadili na nini? Mifupa. Mifupa. Watakwambia we deal with bones. Ukienda utakuta ingine imeandikwa
ENT.
P N P E N E R nose na teeth.
ENT. ENT. T.
Oh, growth.
Cavity.
So hawa wanadili na hiyo. Ukipeleka huko mgongo watakwambia we don't treat migongos. Ni ukweli. Kuna ile ingine gynecology. Ukienda huko ukiwa mzee utaambiwa kanyaga huku ni kwa mama. Ni ukweli. Specialist. Amen.
Amen.
Wale wameshiriki kanisa ya mtume. Kanisa ya mtume ni mafundisho na makofi ya deliverance. Ni ukweli. Ukienda kanisa ya mwalimu kutoka asubuhi mtaandika mpaka useme hii ni shule ya ukweli. Na walimu wanakuanga na blackboard. Kama mmeona kama kina Ezekiel. Roho Mtakatifu anakujaga na njia hii anachora. Because hiyo ni neema ya mwalimu. Sasa ukikuja hapa ujue hapa ni prophetic. So ungoje kufanyiwa ibada. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ibada katika ibada ni frequent. Na kila ibada iko na kazi yake. Na kila ibada ni tofauti. Na kila ibada mkiipangia inapanguliwa. Sasa kama hii siku nilikuwa na zaidi nafaa kuwa zaidi tukisema tukimalizia kunini sahani. Hata najua mnasikia koo ikiitisha. Mwili inapenda. Leo mwili inapenda, roho ndio itaki. Asifiwe Yesu.
Amen.
The time tutajua vile hivyo ndivyo tutaanza kuabudu Mungu wa ukweli. Biblia inasema kitabu cha Yohana, yule mwanamke ikienda kumaliza yule Msamaria aliambiwa, maana mnaabudu na hamjui kile mnacho
abudu.
Wengine wanasema tunaabudu tukiangalia Yerusalemu. Wengine wako na mambo yao. Kwa hiyo ni vizuri huwe unasikiza na usikize kitu inaitwa prophetic word. Instruction. Wale wamesikia mambo ya kwa waganga. Unaenda kwa mganga, kuna mganga atakupatia kwanza mutio no yoso mutio wira wa mwicha na wira wa mutina indo mwicha nduwe yawa mutina indo ndu yawa. Ile ni instruction. Umeambiwa mwicha ainyeshe yangu. So ukiwa kwa barabara na umebeba muti hiyo ya mwicha. Ukiona mawingu unajua sasa inaweza umana eni, so utakimbia. Bwana asifiwe. Kama umebeba muti na indo na umeambiwa iweka chini. Sasa ukibeba na pikipiki na uone inaenda kwa kwa anasaidia, unainua ili nikujike pande hii kuliko nikongwe. Hello. Instructions are very important when you are coming to the altar, especially to the prophetic realm. We stay there by instructions. Ndio maana unasikia nikisema sisi hatukulangi nguruwe. Wewe unaenda supermarket unanunua sausages za pork. Nasema hii si nguruwe, ni sausages. Wewe ni pork. You are just pork. Nikakwambia siku ingine, nyani wakienda kutairiwa, wanaekeleangwa kwa jiwe, wanaambiwa tutau tuche mwenu. Kama mamako, kama babako. Yaani katikati yetu sisi wawili ukae mmo. Sasa wewe unakula pork na sisi hatukuli, unakaa nani? You don't look mwenyu, you don't look out. You are how? Amina.
Amen.
Saa nyingine angalia zile vitu unaona tukifanya. Angalia venye unaona Kenya akiomba hapa akinama. Inama.
Ujinga ya kushinda hapa umeinua tumbo kila wakati na kifua. Inama kama yeye, waambie Mungu hiyo roho anatafutanga ndio natafuta, tafuta. Eh? Mnasikia? Kama unaonanga akiinua mikono, inua. Hiyo ndio inaitwa kutembea katika anga ya mtu mwingine. Unaitaa. Sahi hata nikienda. Sahi hata Mungu akinituma niende, hata niende mwezi. Huyu niko sure atafanya kazi. Na atachukua laini. Mtaongea hapa Kiswahili mshtuke. Because anatembea kwa hiyo roho. Huyu hata kutembea anakopi, akiona venye anatembea anaangalia. Upokee roho, ukunywe roho, chukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niwaulize saa hii. Nataka mtu wako na kazi. Acha nitumie. Nitatumia nini? Acha nitumie Rose. Rose kwa mfano. Rose, wewe umesomea nini? Rose, it is a cosmetologist. That's it. That's right. Eh? Cosmetologist. Meaning mambo ya beauty anajua. Is your father a cosmetologist? Eh? Is your mother a cosmetologist? But your father is a farmer. A farmer can give birth to a cosmetologist. Yes, just. Amen.
Amen.
Mamangu ni pastor. Oh. Wewe ile kazi unafanya, mamako ndio anafanya.
Atakuwa ifanya.
Hata kwa ifanya. Ninataka kumaanisha hii madhabahu hata tukitaka chopa tutanunua.
Amen.
Wewe juu tumekaa na wewe hapa. Wakati sikuwa nimeoa na sikuwa na mtoto, umeona nimeombea mtu akazaa.
Eh.
Oh.
Wengi.
Babaka, kuna msichana alikuja hapa nikamwombea na nikaenda Clayworks. Sijui kama wanakumbuka. Alikuwa Mkisii. Alikuja hapa na walikuwa wasafiri waende nyumbani. Na bwana yake alikuwa amemwambia ni lazima aende. Akakuja hapa nikamwambia ile kitu tunaweza fanya ni nikuombee uzae leo. Baba, umeipatwa na leba. Usiwahi omba ikupate. I have. Imenipata.
Siwaiomba.
Niliomba nikagonjekea hapa. Sijui kama hao wanakumbuka. Nilitoka hapa bado nikiwa mgonjwa totally. Wale tulikuwa nao nikwambia mnichukue tuende mlima Clayworks. Tulienda kukaa Clayworks baba. Nikiumwa, nilikuwa nasikia uchungu inakata kama visu zinakatana huko kwa tumbo. Tukalala huko na watu tukipiga nduru tukiomba. Leo tunaomba naye yule mama leba ikaingia.
Oh, hallelujah.
I'm telling you the truth. Ikaingia leba hapa na ilikuwa imefika, ilikuwa ikaeka hapo azaa hiyo time ya Christmas. Alikuwa aende nyumbani Christmas na arudi Januari kuzaa. I tell you tulilazimisha hapa.
Amen.
Na the following hiyo siku leba ilimshika, tulitoka hapa nikiwa nayo tukaenda kwa mlima, nilimtembelea.
Wow.
Na hiyo usiku akienda hospitali kiamua akisema anaumwa na tumbo. Alienda akisema ni tumbo ya chakula. Alifika hivi akaambiwa uko sawa, akaambiwa umefunguka. Aliambiwa 7. Daktari akamwambia umefunguka 7. Na hapa alikuwa amebeba manguo. Nguo ziliendewa na Uber. Mama Gezi unakumbuka? Usiku ndio wananipigia na pastor, tumeambiwa amefunguka nguo ziendewe. Mtoto wako sawa. Nikamwambia harakisheni nipone. Sasa kwa mlima ni saa 12 giza imeingia huko, tumelala huko baba ni uchungu. I'm telling you the truth.
Amen. Atukuzwe Mungu.
Hiyo usiku alizaa kasichana na nikapona.
Glory to God. Amen.
Usicheze na sisi. Usicheze na hii.
Yes.
Kazini yangu anaitwa Maureen. Maureen hakusikia uchungu wa kuzaa. Niliumwa na tumbo usiku mzima sijui ni nini. The first time we experienced such thing. Nililala na tumbo ikaniuma ikanikatakata. Tukielekea asubuhi ndio nilianza kuchat na yeye kumsalimia. Uko aje? Akaniambia niombee kabisa. Nikamuuliza kwa nini? Naelekea Kenyatta sasa. Kufanya nini? Ni kama siku zangu zimefika. Na mimi ndiye naumwa na yeye haumwi.
Don't joke with the prophets.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Before mtu wa Mungu hapa aijue. Kuna wakati tulikuwa tunakuja hapa ananiambia, "Pastor, tumbo yangu imechafuka na si kwa hivyo," namwambia utazoea. "Pastor, tumbo yangu imejaa," namwambia utazoea. Because anytime we come here tunachukua kwenu. Sio kwanza hii unauma. Inakuuma? Kwa nini? Huyu tulimaliza kufunga juzi. Tulimaliza kufunga nilikuwa naumwa na huku. Nikauliza ila kutoka kwa mlima umeniombea jana. Alikuja hapa, mimi yangu siumi sahi. Hata nimeambia mama Kezi kutoka juzi, I don't have any back pain. Imedisappear. Hata jana huyu ndiye ananiambia, nikamwambia kutoka mlima umeniombea. Nilikuombea siku moja nikamwambia haya. Bas. Amen. Tukikuja kwa madhabahu niliwaambia madhabahu is a place of transaction. There is an exchange that is taking place. That is why niliwaambia kama kuna kitu mbaya,
Baya.
na si ya kuchezewa, inaitwa sadaka. Hii sadaka unaona ikiwekwa hapa ni laana. Kuna mtu alilaaniwa kwao, anakuja anaiacha hapa, anatoka akiwa hana laana, anaiacha kwa madhabahu. Hiyo ndio kazi ya Walawi. Na mimi nikichukua,
Unabeba.
because mimi nimepewa neema ya kuneutralize. Mama Eva inaweza kupea ikuweke wazimu ama hata ikuweke chini.
Tena chini sana vizuri.
Ni mbaya. Hii sadaka mnaona mkiweka hapa ni makansa. Malaana.
Iliua wana wa Eli chini.
Anytime unaambiwa kuja ufanye ibada. In other words unaambiwa come and transact. Kuja ubadilishe hiyo shida inakusumbua uiwache hapa. Nani nimewahi mfanyia ibada nikamwombea hapa huku? Ibada huwa nakupeleka wapi? Huko juu. Because ukitoka hapo unafaa tutoke na suluhisho. Kama ulikuwa mgonjwa unafaa utoke umepona. Kile kitu kinahitajika na cha muhimu sana tulifunzwa na mtu wa Mungu ni kitu inaitwa imani. Nikikuombea na uko na shaka, sasa aliitwa kweli,
Thermometer.
tutaishi kwa mama ania. Huko kwetu kuna kitu inaitwa kwa mama ania. Kwa mama ania ni ile umeona dogi zikitaka kufight venye zinashindana zikiwindana hivi. Tutaishi kuwindana. Kuna mahali unafaa ufike, neno ikuingie, mafundisho ikuingie, imani ikuingie, uamue na ni ukweli. Ukuja na nikikwambia kuja ufanye ibada Mama Eva, nikikwambia enda ukuje ufanye ibada hata bila mimi, utakuja na uombe na ufanye ibada na uende ukaone Mungu. Because sio mimi ninafanya, ni the spirit ile nimepewa. Amen. Kuna ule roho nimepewa kwa hapa. Na huyo roho ndio hii madhabahu ni mimi. Na mimi ni hii madhabahu. Hatuwezi tenganishwa tukiwa wawili. Nguvu yangu iko hapa.
Amen.
That is why hii inaweza fanya tukosane na everybody, including hata mamangu akipita njia mbaya tutakosana naye. Hata mama Kezi. Kuna mahali tukifika tutakosania hii tukipitana. Because hapa ndio mwisho wangu. Hii ndio mwisho wangu. Amen. Sina mahali pengine naweza kimbia. Nikikimbizwa saa zile nimekimbizwa kabisa. Hii ndio ile jiwe na kujanga kulalia. Hapa ndio Peniel. Mahali Yakobo aliona ngazi. That is why huwa sitakangi mchezo na madhabahu. Amen.
Amen.
Na kama umeangalia ndio unaona hata nikiweka wale watu wananiserve hapa na wanatuserve hapa na maji. Sichukuangi wa mama ama hao wazee, watu wazima. Na kwa I am always served by children. Watoto. Because hakuna siku mtoto atainuka hapa asikia anataka Ken aanze kutembea hivi. Ndio aone hii. Ni ukweli. Hakuna siku Edna atanipea maji Ashley asikie vibaya. Hakuna siku Ashley atakuja apanguze madhabahu uone Edna amesikia vibaya amekasirika. Wacha Rosa apanguze. Wacha Rosa apanguze. Atakuwa na kadhani wewe ndio unajifanya unajipendekeza kwa pastor. Ni ukweli? Ni ukweli?
Hiyo ni functions.
But watoto ni roho safi. Ndio maana unaona sikatai ninapenda kila mtu hapa, lakini Kwa madhabahu huwa nina tolerate watoto, maana watoto hawajui hizo sarakasi. Watoto hata hawajui kuingia kwa anga ya mtu hizo ni nini. Hata anga yenyewe hawajui hiyo ni nini. Wanajua tu anga ile wanasoma shule huko mawingu, jua hizo. Hawajui mambo ya maanga. Lakini nikiambia mama Eva kuja hapa atupee chai. Acha niingie kwa anga ya chairman. It is true. Lakini hawa akina Junior hawa wataosha na wacheze na waende nyumbani roho safi.
100%.
Lakini Eliza kuja aoshe, mama Wanja mwambie na unainama vibaya. Atasema sitawahi osha tena. Sitawahi osha tena, aliniongea. Lakini Oscar kuja aoshe hapa, akiosha ambiwe na Ryan, na hiyo kuinama yako ni mbaya. Utamwambia na aendelee. Na hii isha hapa, na wakitoka nje utawakuta huko wakicheza pamoja. Lakini kama ni Eliza na wanaendanga hii na mama Wanja, leo mama Wanja atakata hii na Eliza hii. Kila mtu na njia yake. Na mimi sikusoma theology, sijatrainiwa. Ni kiroho tu tunaenda. Baba, wakati utaanza kuchunga. Nafikiri nimekufunza, unaenda ukiangalia laini.
Amen.
Ama waambie mama Ashley akuja mkaange, wewe ukikaa hapa na mama Ashley hapa. Ile siku mtapitana, utakaa hapa ukicheka na yeye ako serious hapa amekasirika. Ndio maana sikaangi na mama Kezia. Hatukusikia sauti na yeye hata kama tumeoana. Kuoana, hata kama tulioana hatukushikanishwa mwito. Atumike, akisikia roho amemuingia kabisa kabisa kuwe mtumishi. Kama hata muingia akae hapo, neema ito. Tuende mbinguni kuliko tupoteze mwito. Ndio maana utaitukuta pale kwa bana tumekana, picha imewekwa tumeshikana hivi, pastor and Mrs. Sauti, Musa alisikia sauti peke yake.
Si Zipora kuonekana
Zipora hata hakuonekana. Hata akienda Misri, sidhani Zipora alikuwa. Zipora hakwenda Misri na walikuwa wameoana kwa sababu zile kondoo alikuwa anafuga, walikuwa wa father in law, meaning alikuwa already na mke.
kabisa.
Lakini hakuonekana mahali. Lakini sisi tuko na sarakasi. Nakuta hapa tukiomba tukiwa na mama Kezia. Oh, in the name of Jesus. Naye mama, siuingie laini na wewe. Mama Kezia kwa hapa. Sio ndio kitu iko kwa makanisa. I will never do that. Wacha nikuje nichukue ya Eliza mwenye sijui ametoka wapi. Tumepatana kwa ushirika tukajuana. Hiyo ndio haina uongo. Juu sijamtrain. Ya mama Kezia naweza mwambia tukifika leo ushike Alvo. So atakuwa akiimba kikosho na angalia Alvo kwa kona gani. Ni kweli akimkamata nimeshamwambia vile atakuja kusema. Niliambia Mungu mimi kutoka nikiwa ujanani mama Deno hapo hapa na niliambia Mungu mimi nikioa Mungu sitaki nabii. Sitaki nabii juu sitaweza. Nikifanya hii na nasikia kitchen. Hey! Watoto wana hao uko sawa. Nikwambia uende ukipima hizi vitu. Sasa you can imagine hiyo scenario. Tukiomba usiku. Here, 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 here. Pia anaenda ambie baba Ashley, kuja uokoe mama na daddy. You got to understand what is a calling. Amen. Kama ni ya kutrain tuende tutrainiwe, hiyo iko sawa. But mwito, kichaka iliwaka ukiwa peke yako.
Kabisa.
Musa ndiye anajua ni ukweli kabisa ilikuwa inachomeka ama iko inachomeka. Amen. So safari iko bado na tunaenda. That is why wanawaambia hii ni mwito. Amen. Mahali nitafika nichokee. Mungu aniambie patia Simon. Namwambia Simon, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, endelea. Mimi niende na amani. Sina kitu ya kuvutania hapa. Hata nilikuwa naambia mama Kezi, mimi sitaki kutumikia Mungu mpaka nikumbutie, mpaka nikae kitu haieleweki. Nataka ifike mahali nikuwe intercessor. Nikaange pale chini, Kazi yangu ni kuombea kina Simon wakihubiri, wakitabiri, wakiruka hivi naruka. Sitaruka miaka yote. Baba Edina, kuna mahali tutafika ukute huwezi ruka hiyo kigosho. Tukae chini kama Mungu atatuweka. Tuanze kuona akina Edina wakiimbisha. Tunakaa chini, Edina wanafundisha hapa. Wanajazwa sasa hiyo wanadioma. Anadioma hapa akiwa amejazwa hivyo. Oscar anasema leta laini. Inatafsiriwa. Sisi kazi yetu ni kukaa pale kando tunasema ndio. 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 Kazi yake ni kutuambia mtumishi, hapo sijashika, kuja baba ututafsirie. Ile imekwama. Sisi tunataka ile imekwama. Ndio tunataka tuitiwe. Hata deliverance. Haikuja hapa Simon amekamata blessing anambia toa hiyo nyoka. Sasa hiyo blessing anakuja. Ni kweli? Mimi nimekaa hapa kando. Naambia Mungu kile ulinipatia niliwapa. Ilete utukufu kwako. Mimi nangojea tu siku ya kuitwa niende. Amen. Sitatumika throughout. Na mimi sijaanjanishwa na hii mwito nibebe throughout. Nibebe ifike mahali mifupa ikatae kazi, niambie mtu mwingine. Elewa. Baba ni hivyo.
Amen.
Si ati lazima nitukae hapa. No, no. Hata si lazima nikae hapa. Ikisimama hii Mungu aniambie enda ukaanzie kwa mti tena. I have no problem. Kwanza kama kuna mwito natamani ni hiyo. Ya kupanda unaacha. Hakuna mtu atakayejifungilia kwako. Tukisimamisha hii kisimama, nikienda Clay Works, kwenda ingine manitumwe na Mungu Kakamega. Na wewe utumwe, si ulisema unataka Meru, uende huko kwa kijana. Uende huko. Ukianzia Meru ikikani kama imeshika imeshika imesimama. Mungu akwambie enda Ukambani. Mimi nitolewe huko niende kwa kina Okelo. What is the problem? Hakuna mahali imeandikwa ni lazima nikae hapa. Nyinyi ni nyinyi mtaamua msimame ama muanguke.
Na lazima upigie watu wa kwenu.
Na hakuna mahali imeandikwa lazima uende uhubirie watu wao. After all, nabii hana heshima kwao. Ndio maana nimewaambia watu wa nje wakikuja hapa wanabarikiwa nyinyi. Tumezoea pastor wetu anachekanga, pastor wetu akasirikangi, anakasirikanga kama inayeyuka hivi. Sawa. Amen. Tumefika basi 2. Moto ikashuka na watu hao na anaitwa Nadabu na Abihu wana wa Haruni.
Nadabu na Abihu.
Walikuwa watoto wa Haruni, wakakufia wapi?
Madhabahu.
Hapo hapo kwa madhabahu.
Madhabahu.
Wakakufia kwa madhabahu. Kwa moto wa madhabahu ndio uliwaramba. Ni hivyo tumeambiwa. Nipatie kitabu cha Numbers 16. Namalizia na hiyo namba 16. Najaribu kuelezea kile tunakuja kwa madhabahu kufanya na mahali tunaingia leo. Kama uko kwa vita, ukileta malimbuko usikuje kusema nimeweka malimbuko yangu na nimeenda kwa Mungu. Hapana. Ingia hapo, simamisha ombi. Mwambie Mungu, wewe umesimamisha hii madhabahu. Mungu, tunasikia 7 years Kamudhi. Na kuna mwaka hii madhabahu ilikaa kwa jangwa. Meaning hii madhabahu iko na miaka 8. Ni ukweli? 8 years. Sio ni muda mrefu sana. Meaning Mungu akiamua kutubariki miaka 8 ya stability, tutakuwa mbali sana. Uombe Mungu. Tumekuwa hapa, nilikuwa naambia sijui nani, nilikuwa namuelezea hiyo story ya ile safina ya Nuhu. Safina ikielea juu ya maji haikuwa imesimama. Hiyo maji ilikuwa inakaa kama ile imenyesha Nairobi juzi. Ati we, hiyo haikuwa kitu. Hiyo ilikuwa shadow. Wakati wa Nuhu Biblia inasema mvua, maji yalikuwa ikitoka chini na ikitoka juu. Ilikuwa two way. So safina haikuwa inaelea tu juu ya maji pole pole. Ilikuwa kuna mawimbi, kuna wakati ingeinama. Amen. Na hii madhabahu imekuwa kama hiyo safina, na hiyo ni ujumbe nilihubiri tukiwa kanisa ndogo. Nikamwambia watu hii madhabahu ni kama safina. Mawimbi yatakuja, tuinamishwe, tusukumwe, lakini bado amesimama. Baba amesema asubuhi, hata mtu anakuletanga kwa church.